Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Yes, bado tunaongea na wadau wa soka hapa, tuko viunga vya Benjamin Mkapa, mechi Simba akicheza na Wydad kutoka pale Morocco. Habari za mchana.
Eba, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Safi. Majina ni nani kwa faida ya mtazamaji?
Mimi naitwa mzee wa kazi.
Mzee wa kazi, bila shaka kutoka kijiwe pale Ilala.
Ilala pale Karume pale.
Sasa leo ni mchezo ambao inaonekana kama ni fainali kwa sababu Simba anahitaji mchezo wa leo imeonyesha njia zaidi ya kupambana kwenda hatua robo fainali, lakini pia Wydad ni mchezo wa leo anahitaji zaidi pia, akiwa kwa sababu yeye ana pointi 3 tu mpaka sasa. Mechi ya leo ndio inaamua safari ya kuendelea kujipambania zaidi kwenda kwenye robo fainali. Wewe unaochukulia kama mchezo aina gani ukiwa kama shabiki wa Simba?
Najua mimi nauchukulia mchezo kwamba leo inatakiwa tubaki hapa Tanzania na pointi 3. Kama yule alichukua za kwetu mwishoni kabisa hatukuzitegemea, maana yake si tutazichukua mapema hapa. Mapema tu, si sio mwisho. Mapema tu anatuachia pointi 3 hapa kwa niaba tunataka turudishe historia nyingine ya kuingia robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa historia, kwa sababu mpaka dakika hii tuna pointi 2 katika kundi letu na ni wa mwisho. Sasa inapokuwa wa mwisho ndo anakuwa wa pili ama wa kwanza, maana yake hii ni historia. Umeelewa? Kwa hiyo na hii historia haiwezi kutengenezwa kwa maneno matupu. Ni lazima tuonyeshe vitendo. Wachezaji, washabiki kama hivyo wameitika kwa wingi, kijiwe pale, kijiweni Karume pale kimebaki kijiwe cheupe, watu tumeitika, wametuita na tumeitika. Wachezaji wamesema leo Wydad atatuachia pointi 3 hapa kwa vyovyote. Umeona, mpira una mambo matatu, lakini huu wa leo utakuwa na jambo moja. Ni la Simba Sports, anatakiwa akabidhiwe awe na pointi 8. Wydad aende na 3 zake ili tuonyeshe njia, maana yake nyumba ni msingi, na msingi wa nyumba unapokuwa umepatia msingi basi na nyumba itakuwa bora. Kwa hiyo pointi 3 za leo ni sehemu ya kutengeneza msingi wa Simba ili tuweze kupata nyumba bora, tuelekee robo ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo leo hii ni lazima tuchukue pointi 3.
Sasa mabadiliko unayaona kwenye kikosi cha Simba kutokana na sasa hivi mwalimu Benchikha ameingia. Tumeona hapa katika mechi ya mwisho ambayo amecheza dhidi walikuwa ni Kagera Sugar kwenye ligi kuu Tanzania bara. Umeona improvement yoyote au mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yameonekana kwa sababu tumepata kocha mkubwa. Huyu kocha ni kocha mkubwa. Sio kwamba alichukua tu kombe la shirikisho, amechukua kombe la mshindi wa shirikisho na wa kila bingwa barani Afrika. Amemnyakua National Ahly bingwa wa Afrika, jogoo wa Afrika. Kafu inamtegemea National Ahly katika soka la Afrika. Lakini huyu kocha kamchukua kombe lile, kahifadhi, amekuwa na makombe mawili. Kwa hiyo tumemchukua kocha kiusahihi kabisa kwa sababu ni kocha mkubwa na amefika anaonyesha mabadiliko. Mabadiliko hata ya kikosi, ile toa, achia, omba, unaona? Yaani kila kitu amekirekebisha, hata kutukutanisha tumekuwa Simba moja. Zidi ya ile watani wetu zilitokea yale magoli, kwa hiyo akaja kutukosanisha, kwa hiyo tumesharudi katika njia, ameiunganisha Simba imekuwa moja. Kwa hiyo uwezo ukapata matokeo ukiwa na Simba isiyokuwa moja. Kwa hiyo tunashukuru kumpata kocha huyu mwenye uwezo mkubwa.
Sasa leo nategemea kitakuwa ni kikosi cha aina gani kwa vile ambavyo umeona performance katika mechi hizi chache, lakini pia mechi ambayo ya kwanza ucheza na Wydad, leo ndio mechi ya marudiano. Unaona kikosi cha aina gani siku hii ya leo, na labda mwalimu akafanye nini zaidi ili leo kuhakikisha wana Simba mnaondoka na alama 3?
Najua mwalimu anachotaka anatakiwa akifanye. Kwanza kabisa, najua alishafanya mazoezini, kawapanga kwamba inatakiwa mkaonyeshe kitu ambacho kina utofauti na mlichokionyesha kwenye ligi. Mpira mlioonyesha kwenye ligi nataka ukabadilike. Wakina Chama wakatoa okay, kibidi hadi Mamelodi. Kwa hiyo ametengeneza umoja ndani ya timu, Umeona kila mchezaji amekuwa anajitambua, amemletea utambuzi. Sasa hivi kila mchezaji wa Simba anakuwa anajitambua na anacheza mpira huku akiona amejitambua, na si wenyewe washabiki tumerudi kwenye njia. Kuna mechi ilichezwa hapa, washabiki hatukwenda, tulileta mgomo hiyo. Kwa hiyo
Ambazo mwalimu Benchikha ameanza, Chama kidogo alimweka benchi, tukaona Onana akiwa anapata nafasi zaidi.
Huyu kocha ameonyesha kitu kikubwa sana, sababu ameona kwamba usiwi na jembe moja, uwe na majembe mawili matatu. Sasa ukiwa na Chama peke yake, kesho na yeye ni mwanadamu, anaweza kaumia.
Kweli sio mambo ya utani nayo, lakini Simba tumepata bahati kwenye hii michuano, tunafanya vizuri sana. Hata kama tutashiriki ligi za ndani tukifanya fanya vibaya, lakini hizi ligi za nje Mungu anasaidia ishara. Na mimi na leo naamini pointi 3 ni za kwetu na tutafuzu kabisa bila shida.
Sawa sawa. Sawa sawa. Unawaambia nini wana Simba ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi hawajatokea hapa Benjamin Mkapa? Kitu gani ambacho unaweza kuambia wewe unakiona?
Wana Simba, hii ni timu yetu, kufanya vizuri, kufanya vibaya, it is a part of the game, umeelewa? Kwa hiyo bado tunajitafuta, lakini mimi naamini mechi kama hizi za kitaifa wasi wanaogopa, umeona, wasi wanaogopa, wanakuja kuishangilia timu yao. Hivyo tumeipenda wenyewe, hatuna budi kuishangilia kwenye nyakati zote. Ya, iko hivyo.
Asante sana.
Pamoja sana.